Asante, asante tena ndugu zangu wa baba wa kivita, wanaukuu wa Afrika na historia ya dunia. Nawasalimu ndugu zangu, maana nyinyi ni ndugu zangu. Nawasalimu sana sana. Tunaendelea kujifunza mengi na tunaendelea pia kutojifunza mengine. Ndugu zetu wa Kenya, kinachoendelea Kenya kidogo kinashangaza. Kinachoendelea Kenya kinashangaza. Unajua mara nyingi unapoona pale serikali inaposhindwa kufanya wajibu wake ipasavyo. Yaani pale serikali inaposhindwa kufanya wajibu wake ipasavyo. Wanasiasa mara nyingi wanaenda kuishtaki serikali kwa wananchi. Wanaenda kuishtaki serikali kwa wananchi. Na kwa sababu nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Ndio maana tukaandika kitabu kinaitwa Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Na hicho kitabu tumeandika kinaenda mpaka mwaka 2063. Yaani kwamba Afrika ni ile ile. Yaani mambo ni yale yale mpaka mwaka 2063. Nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika. Tukashauri watu wanunue hicho kitabu, wakitumie kiwasaidie, ili waepuke kuishi maisha ya kuungaunga, waepuke kuishi maisha ya michongo michongo, waepuke kuishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Nyakati ngumu kwa viongozi basi wa Afrika. Kitabu kipo sokoni hicho, kipo cha nyakati ngumu. Wakenya ndugu zetu, poleni sana kwa majanga yanayoendelea. Poleni sana ndugu zetu wa Kenya. Na ndio maana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo mbioni kumalizia kitabu kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu. Yajayo ndugu zangu hayafurahishi. Yajayo yatakushangaza. Sasa naomba nirudi zangu kule mimi huko Odessa, upande wa Odessa ambako Odessa inapigika vibaya mno. Moto unawaka huko Odessa. Kipigo cha Odessa ni kitakatifu. Zelensky hapoi, Vladimir Putin hapoi wala haboi. Mambo ni magumu, mambo yako tofauti. Katika ukuu wa Mwafrika tunasema wagara, ndugu zangu, wagara, na tunasema acha manyang'ao basi, acha manyang'ao basi, wamalizane, acha manyang'ao basi, wamalizane. Sasa ukiangalia pia kiundani zaidi utagundua kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo, utagundua kwamba vita vimepoteza mwelekeo. Vita vimepoteza mwelekeo kabisa kabisa kabisa. Yaani ile ladha ya vita haipo kabisa. Utakumbuka miezi mitatu miwili nyuma tulikuwa tunazungumzia habari za Belgorod, ile kundi la kulipwa, ile private military army la wale Kaisari wale wa Marekani na Mozart wale wa Marekani, kwa sababu pia nchini Ukraine yako makundi madogo madogo ya kulipwa. Kama unavyoona Wagner, yako makundi madogo madogo, ya ziko PMC nyingi sana nchini Ukraine, makundi ya mamluki ya kukodishwa kutoka sehemu tofauti tofauti duniani ambao wamekwenda kumsaidia Volodymyr Zelensky. Yako makundi madogo madogo, yako makundi. Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba tulikuwa tunazungumza mambo ya Belgorod, tumema Belgorod nyuma hapo tulikuwa tunazungumzia mambo ya Kremlin kushambuliwa, yani attempt to murder. Maana pia drones kadha wa kadha zilitumwa kwenda kummaliza Vladimir Putin nyuma ya hapo, kama mnakumbuka. Baada ya hapo tukahamia Belgorod, baada ya hapo tukahamia tena huko Urusi, huko Moscow. Drones unaambiwa kwa mwezi au kwa kipindi cha miezi miwili Zelensky unaona ametumia drones zaidi ya 3,000. Drones zaidi ya 3,000 ametumia. Na unaambiwa vile vile ni drones zinapita angani kila siku ving'ora, kila siku ving'ora huko nchini Ukraine. Inapigika vibaya mno. Inapigika vibaya mno, lakini bado Zelensky kichwa kigumu. Bado Myahudi huyu ana roho ngumu. Mbuzi wa kafara. Sasa ukiangalia kiundani zaidi unaona kabisa mambo watu wamevurugwa. Watu wamevurugwa. Ndio maana rais huyu aliyewahi kuwa rais wa 45, namzungumzia Bwenyenye Donald Trump, amesema kwamba yeye akichaguliwa tu kuwa rais wa Marekani, sijui kama inawezekana, lakini ya Mungu ni mengi, kumbuka ya kuku yake mayai. Amesema akichaguliwa tu kuwa rais wa Marekani kwenye uchaguzi mkuu wa 2024 anakwenda kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Sasa sijajua vita vitakuwa vimeisha, vitakuwa bado vipo vinaendelea. Amesema akichaguliwa tu anakwenda kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Tunajiuliza mpaka mwaka 2024 vita vitakuwa bado vinaendelea? Sitaki majanga haya. Si majanga haya. Masifu wanalipwana tu. Wanafuana sasa hivi. Urusi ameweka moto, lakini tulisema wazi kwamba kama imeshindikana, kama hawawezi, wakae chini wazungumze tu, wayamalize. Angalia sasa hivi Zelensky anachezea kipigo. Vladimir Putin jasusi wa zamani, jasusi wa zamani wa KGB. Mbwai na iwe mbwai, anamnyoosha. Amefutilia mbali mkataba wa nafaka. Sijui wazungu watakula nini, maskini ya Mungu. Mkataba wa kusafirisha mafuta, kusafirisha ngano, kusafirisha mahindi kutoka nchini Ukraine kwenda Ulaya. Na sasa hivi Ulaya ndio wapo kwenye kipindi cha joto, hali ni mbaya. Ule mkataba Vladimir Putin amefutilia mbali. Sijui sasa watakula nini. Sijui sasa wataisije wazungu. Maana ni kwamba vyakula vitapanda bei. Gesi imekuwa adimu, mafuta yamekuwa adimu, chakula kimepiga mbichi huko kimesha, yani bandari ya Odessa sasa hivi hakuna kinachopita pale bandari ya Odessa. Vladimir Putin ameshajiondoa kwenye mkataba kwa sababu wenyewe mkataba ni wanafiki wakubwa. Turuki, wanafiki wakubwa. Umoja wa Kimataifa, wanafiki wakubwa, UN sijui yao. Shirika la chakula duniani, wanafiki wakubwa. Marekani, wanafiki wakubwa. Sasa ameona sasa chokochoko mchokonoe pweza ya binadamu utayaweza? Chokochoko mchokonoe pweza, je, ya binadamu ndugu yangu utayaweza? Bora Donald Trump amekwambia ana mpango wa kumaliza vita. Na Trump alisema mwanzoni kabisa mwaka jana, akasema kwamba vita vya Urusi na Ukraine, akasema kwamba Urusi amevamia Ukraine kwa sababu dunia inaendeshwa, inaongozwa na viongozi wapumbavu. Mtaanza oh, Mpoki, hapana, nisije nikawakwaza watu hapa. Nisije nikawakwaza watu. Ni kauli ambayo amezungumza Donald Trump mwaka jana kwamba isingekuwa Marekani kuendeshwa, kuongozwa na kiongozi ambaye ni incompetent, kiongozi ambaye ana uwezo mdogo, kiongozi ambaye hana akili timamu, amewekewa vyuma kichwani, anapoteza kumbukumbu. Isingekuwa dunia kuongozwa ama kuendeshwa na viongozi wa puuzi, Urusi asingevamia Ukraine. Kauli ya Donald Trump. Na kabla ya hapo, kipindi anaingia madarakani, aliyosema hivi, Trump alisema kwamba dunia ingekuwa sehemu salama zaidi. Dunia ingekuwa sehemu salama zaidi, watu wangeishi kwa amani zaidi kama wasingemuua Muammar Colonel Gaddafi 2010, kama wasingemuondoa madarakani Saddam Hussein, rais huyu wa Iraq, hao viongozi wasingeuawa, dunia ingekuwa sehemu salama zaidi. Sasa angalia Vladimir Putin anachezea zambavu, anakula zambavu. Zelensky naye anamuotea tu, anamuotea tu, anamuotea tu mpaka hapo na Marekani hawachoki. Na Zelensky ameomba aongezee mifumo ya ulinzi, ameomba aongezee mifumo ya ulinzi zaidi. Maana ni kwamba hamna amani, Zelensky bado wa moto. Urusi ni wa moto zaidi. Wanalipwana, wanamalizana. Vita havina mwelekeo sasa hivi, nipiga nikupige. Havina mwelekeo, hakuna operation maalum sasa hivi, hakuna kabisa. Nipiga nikupige. Zelensky mbuzi wa kafara. Zelensky ama Zeleboy ni mbuzi wa kafara. Hayupo tayari kukubali kabisa. Amesema hapangiwi pa kupiga.
Atapiga sehemu yoyote ile ya Urusi, hapangiwi pa kupiga. Atapiga sehemu yoyote ile ya Urusi, hapangiwi pa kupiga. Mambo yamekuwa mazito, mambo yamekuwa ni magumu sana. Nisiongee sana ndugu zangu, nkaja nikawakwaza. Nisiongee sana nkaja nikawakwaza watu. Mimi niwashukuru na niwasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Usiombe amani wakati wa vita, na usiombe vita wakati kuna amani, maana isipokula kwao itakula kwako wewe. Asante sana ndugu zangu, asante sana wababa wa kivita.